الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الإمام العالم العلامة الأديب الشاعر الفقيه النبيه القاضي المؤرخ النحوي اللغوي الشافعي مذهبه، المعري بلده، البكري نسبه، الشهير بابن الورد زين الدين أبو حفص عمر ابن المظفر ابن عمر ابن محمد ابن أبي الفوارس رحمه الله تعالى في لاميته: أيها العائب قولي عابثا، إن طيب الورد مؤذن بالجعل. أيها العائب قولي عابثا، إن طيب الورد مؤذن بالجعل. Huu ni ubeti wa 70. Kwa itakuwa tumebakiwa na beti 10 kwenye kitabu hiki katika beti 80. Katika beti zilizopita hatukuacha maelezo eh? Tunaendelea. Ayuha al-abithu qawli, ayuha al-aibu qawli abitha, ewe mwenye kuyatia aibu maneno yangu hali ya kufanya mchezo. Ayuha al-aibu, ewe mwenye kuyatia aibu qawli, maneno yangu, abithan, hali ya kuwa ni mwenye kufanya mchezo. Inna tiba alwardi, hakika harufu nzuri ya waridi, mu'dhim biljual, ni yenye kumuudhi lumbu, ni mwenye kumuudhi tuta. Hakika inna tiba alwardi, hakika harufu nzuri ya waridi, mu'dhim biljual, ni yenye kumuudhi lumbu, au kuna jina jingine tuta. An-Nadhim rahimahullahu ta'ala katika ubeti huu na beti saba zinazofuatia mbeleni anazungumzia sana katika kujitetea na kuwashambulia wale watu ambao walikuwa wanampinga katika utungo wake huu wa beti hizi zenye nasaha, ambao walikuwa kwa sababu ya uhasidi tu wakimtia kasoro, wakimtia aibu katika utunzi wake huu, kama ilivyokuwa kawaida katika kila zama watu waliopewa fadhila na Allah tabaraka wa taala la yakhlu min dhiddi, hawaepukani na aliye kinyume, kama alivyosema yeye katika laamia yake katika beti zilizopita, la yakhlu almar'u min dhiddin walau hawala al'uzlata fi ra'si aljabal, mtu haepukani na mpinzani na dhidi, hata kama akitoa juhudi akafanya bidii zake zote akataka kujitenga kukaa huko juu ya mlima huko, lazima atapata mtu wa kumpinga. Kwa hiyo hata ufanye kheri kwa aina gani, lazima utapata watu wa kukupinga na kukutia kasoro na kukuvunja moyo. Sasa na yeye alipambana na hali hiyo. Sasa hakuinyamazia kimya. Katika kila zama mambo yako namna hiyo, watu wamfanyia uhasidi mtu fulani mpaka wanamdhikisha, lakini baadaye pengine ameshaondoka, miaka ishapita, ile thamani yake unakuja kuiona, utaona kwamba mtu huyu hakutakiwa kufanywa udhia hata chembe. Kwa mfano labda mtu kama Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, mtu mmoja tu Kazi aliyoifanya ya kubainisha haki na kupinga batil na ilmu aliyoifanya, namna alivyopambana na mafalsafa na watu wa batil, ni kazi ambayo ulimwengu wa sasa kama unakusanyika ufanye kazi kama yake hautaweza. Zile duwali za Kiislamu kubwa zenye pesa nyingi ziwaajiri watu wafanye kama kazi kama yake, itaisha miaka 100 hawataweza. Kwa hiyo alitakiwa aungwe mkono, lakini Ibn Taymiyyah alikuwa mara yuko jela, mara katolewa, mara kafungwa, mara katolewa, mpaka mwisho amefia jela. Mahasidi hawamwachi. Lakini sasa thamani yake inaonekana baada ya kuondoka yeye na mpaka sasa. Lau pengine angekuwepo hivi sasa, pengine angenyanyuliwa juu juu akaenziwa na mali nyingi angepewa na akapewa msaada mkubwa, lakini pia asingesalimika na mahasidi. Hivyo hivyo wanawachuoni wengineo ambao wamefanya kazi kubwa ya kubainisha haki, aimma al-arba'a, al-a'immatu al-arba'a, kina al-Imam Shafi'i, Imam Malik, mambo ndio hivyo hivyo, na waliokuja baada yao na waliokuja baada yao, rahmatullahi ta'ala alayhim ajma'in. Kwa hiyo hali iko namna hiyo. Kwa hiyo mpaka hawa nao walipata hali kama hizo za kupingwa na kufanywa husda, na hali ya kuwa wale yale wanayopigania ni mambo mazuri, mambo ya faida ambayo watu watapata manufaa, lakini haiwezekani ukakaa ukasalimika na mahasidi. Sasa anawajibu hapa, anamwambia ewe mwenye kuyatia aibu maneno yangu kwa hali ya kufanya mchezo, wantia aibu tu, utakuona kwamba mimi sijafanya kitu, mimi sijafanya la maana. Sawa, wewe unaweza yasikusaidie haya maneno yangu, usione pengine ukaona kwamba maneno haya hayana maana yoyote na ni maneno mazuri. Hilo si la ajabu, kwa sababu atoa sababu, inna tibal wardi, hakika harufu nzuri ya waridi, mu'dhim bil ju'al, ni yenye kumuudhi ju'al, tuta, lumbu. Kuna mdudu wanamuita kwa Kiswahili lumbu, pia wanamuita tuta, lakini Kiswahili cha kawaida cha mtaani wanamuita dudumavi. Dudumavi kazi yake hilo ni kubingirisha mavi, kinyesi cha ng'ombe kile, atumia pua yake anabingirisha, tena anatembea kinyume nyume hivi, analibingirisha, anaweza kutoa mavi huko alikotoa akapeleka huko mbali kabisa. Yule kwa Kiarabu tu jual, lumbu au tuta. Sasa yeye ameshazoea kukaa kwenye mavi mavi tu, ukimwekea waridi tu, ukimpiga perfume hapo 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 anakufa. Yeye hataki harufu nzuri. Katika vitu vinavyomuua sumu kwake ni harufu nzuri. Ukichukua perfume ukimpigia tu hivi anakufa hapo hapo. Inna tiba alwardi mu'dhim bilju'al, hakika uzuri harufu nzuri ya waridi ni yenye kumuudhi tuta au dudu mavi. Sasa na wewe ndio pengine ukawa ndio hivyo hivyo, yale maneno mazuri wewe hayakufai wewe. Ukiambiwa maneno mazuri tu hayo hayakumaliza. Wataka yale maneno machafu machafu, mabaya mabaya, vile vitu vibaya vibaya, kama jual, kama dudu mavi. Ni maneno ya hikima amezungumza dhidi ya maadui zake. Kama najua maneno mazuri nyinyi hayawafai, yawaudhi, maneno mazuri yawaumiza kwa ule uhasidi wenu mlionao, kama vile alivyokuwa jual. Alafu Waarabu wanajua kutukana, wakikwambia maneno yaweza kusitoke nyumbani kwako mpaka wafa, wajifungia ndani, waona aibu kutoka. Yani anajua kukufumbia mtu maneno maneno tu, yani huwezi kujua ile mikadari yao mpaka usome yale mashairi yao. Utaona kwa nini ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akimtumia Hassan ibn Thabit, akina Abdullah ibn Rawaha, enda nao vitani, na wao wapigani vita, wao wapigani vita, kazi yao wao kutoa mashairi tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Hassan, uhjuhum uhjuhum, Wa ruhul qudus ma'ak, washambulia na ruhul qudus pamoja na wale wakimbia, waweza kutupa vitu vyao wakakimbia, kwa sababu umeona Hassan bin Thabit sasa hivi atamwaga mashairi yanawaumiza, yalikuwa yale mashairi. Afadhali umpige mshale ukamlenga kwenye mguu wake ukamtia kidonda kuliko kuambiwa maneno. Kwa hiyo walikuwa wakiyakimbia maneno. Ndio anasema yasubuni abdu bani Kulayb fasuntu lahu irdun fasuntu anhu, asemaje, yasubuni abdu bani Misma'i fasuntu anhu irda falam ujibhu lihtiqari lahu faman dha ya'adh alkalba in 'adda. Mimi anantukana mimi mtumwa wa Bani Misma'i, nikajizuia mimi kwa kuchunga heshima, sikumjibu kwa sababu ya falam ujibuhu lihtiqari lahu, sikumjibu kwa sababu ya kumdharau tu. Kwani ni nani ambaye atamng'ata mbwa aking'atwa? Tayari ushatukana wewe. Mbwa akikung'ata nawe utamng'ata, kwamba wamlipizia. Kisha kung'ata wamwacha tu, utafuta dawa wajitibu, basi kadhie maisha. Kwa mimi mbwa? Mimi sijasema wewe mbwa, lakini maneno watu wanaambiana ni maneno. Sasa na huyu naye anasema hivyo, ayuhal aibu qawli abitha, ewe mwenye kuyatia aibu maneno yangu, hali ya kuwa ni mwenye kufanya mchezo. Inna tiba alwardi, hakika harufu nzuri ya waridi, mu'dhim biljual, ni yenye kumuudhi lumbu au tuta, kwa Kiswahili kingine dudumavi. Julan mithli surat wa surdan. Mshereheshaji mwingine anasema dhalika, anasema li'annahu i'tiradu hafizihi al'abath, thumma bayyana anna raihata alwardi az-zakiyata tu'dhi al-ju'al, dhalika alladhi yudahdihu al-khur'a bianfihi, ni yule ambaye anasukuma kinyesi kwa pua yake. Wa haulai qad ta'adhaw min shi'rihi alladhi faha rayhanu tawjihatihi wa misku ifadatihi, lakini wa kam min aibin qawlan sahihan wa afatuhu min alfahmi as-saqim, walakin ta'khudhu al-adhhana minhu ala qadari al-qara'ih wal-fuhum, ولكن تأخذ الأذهان منه على قدر القرائح والفهوم. Watu wangapi bwana ni wenye kuyatia aibu maneno ya sawasawa, lakini balaa lake ni kwa sababu ya ufahamu mbovu, ufahamu wenye makosa, ufahamu wenye maradhi. Lakini maneno haya inachukuliwa na akili, akili inachukua maneno hayo ala qadri alqaraih walfuhum. Kwa hiyo kuna tabia ya watu kutia aibu. Kisha akaendelea rahimahullahu ta'ala, tusirefushe sana maneno hapa, asema udda an ashumi lafdhi wastatir la yusibannaka sahmun min thu'al. Maneno mengine mazito nayo. Sema udda, jiandae, an ashumi lafdhi, uepukane na vyembe vya matamko yangu, uepukane na mishale ya maneno yangu. Ashum, ashum ni vile vyembe, chembe ni kimoja, vyembe vingi. Chembe ni kile chuma kinachowekwa katika mshale, kile chuma kinachokoa ambacho kinawekwa katika ule mshale wenye ule mti, kile chuma kinaitwa sahm kwa lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo Waswahili huitwa chembe, kinakoa kama kisu kile. Kwa hiyo tuite kwa ufupi mshale. Udda an ashumi lafdhi, jiandae kuepukana na mshale wa matamko yangu. Wastatir, na ujifiche. La yusibannaka sahmun min thu'al, ili isije kukupata wewe mshale kutoka kwa Bani Thu'al, ili usije kukupata wewe mshale kutoka kwa Banu Thu'al. Banu Thu'al ni batnu min Tayyi, ni watu waliotangaa katika masala ya ufanisi na shabaha za kutukuatilia vyembe. Wana shabaha sana Banu Thu'al ambao ni kabila katika Tayyi. Kwa hiyo anamwambia jifiche, tafuta mahali ujifiche, Ili ile mishale ya maneno yangu yasije ikakupata, kwa sababu mimi nikitupa neno langu linakutua kama mshale na utakupata, hautakosea, kama vile ilivyokuwa sihamu Bani Thual. Inasomwa kwa dhammi ya tha, Thual, na fathi ya ain almuhmala. Nao ni fuko katika mafuko ya kabila la Tayyi, nao ni watu waliokuwa mahiri sana katika utupaji wa vyembe, na washairi wamekithirisha kuwasifia Bani Thual katika kuwataja katika suala la umahiri wa kutupa vyembe na kutupa mishale. Mmoja katika wao anasema, inni uridu turuqa alhayy min idhami wa qad hamahu rumatun min bani Thuali, mimi ninakusudia kuingia katika mtaa wa Idham, na hali ya kuwa mtaa huo umehamiwa, yani wameuhami watupa vyembe katika kabila la Thual. Au wahayyun min Kinana qad ramawni bima hawat alkinanatu min sihami idha intadhalu wama thu'alun abuhum ramauka bikulli ramiyatin warami. Kwa hiyo washairi wanawataja sana Thual. Fadhihu adh-dhabi idha adh-dhabi rana, mukhjilu al-badri idha al-badru kamal, farisiyun fa idha khafa sata nadratin ladha bitarfin min Thual. Washairi wanakithirisha kuwataja Banu Thual katika masala ya utupaji wa mishale, wanashabaha sana. Sasa ndo anamwambia huyu anayetiatia maibu maneno yake, jiandae ili upate kuepukana na mishale ya maneno yangu, tena ujifiche. Udda an ashumi lafdhi wastatir, jiandae kuepukana na vyembe vya matamko yangu na ujifiche. La yusibannaka sahmun min Thual, ili isije kukupata wewe chembe au mshale kutokana na Bani Thual. Sisi tuna shabaha tunapata, kwa nitakuangamiza mimi na maneno. La yaghurrannaka linun min fata, anaendelea, usihadaike au usikuhadae wewe ulaini alionao kijana. Kama mtu laini laini hivi mwembamba dhaifu, usihadalike na hilo. La yaghurrannaka ay la yakhda'annaka linun, usikuhadae wewe ulaini min fata wa kijana. Inna lilhayati linan yu'tazal, hakika wana nyoka ulaini wenye kukimbiwa. Hakika nyoka pia ukimwangalia nyoka lilaini, lakini watu humkimbia nyoka kwa sababu ana sumu, atakuua. Inna lilhayati linan, yani inna linan lilhayati, takdiri yake inna lilhayati linan yu'tazal, hakika wana nyoka ulaini wenye kukimbiwa. Kwa hiyo atakwambia kwamba usione kwa mimi ni dhaifu, mwili wangu mnyonge, ukaanza kunichezea. Hapana, na mimi nina nguvu. Ibn Rumi yasema, aduwuka min sadiqika mustafadu fala tastakthiranna min as-sihabi fa inna ad-da'a aktharu ma tarahu yakunu fi at-ta'ami min at-ta'ami aw ash-sharabi. Ama maneno mengine ya hikma. Ibn Rumi anasema adui yako ni mwenye kupata faida kutoka kwa rafiki yako. Adui akitaka kukushambulia wewe atapita kwa rafiki yako, atakujua habari zako, wapita wapi, wakaa wapi, imekuwaje, hivi udhaifu wako ukoje, atakuja kwa nia nzuri tu. Lakini aduuka min sadiqika mustafadu, adui yako ni kutoka kwa rafiki yako mwenye kupata faida, yani mwenye kupata faida kutoka kwa rafiki yako. Fala tastakthiranna min as-sihabi, usifanye wingi wa masahiba, usikithirishe wingi wa marafiki. Fa inna daa aktharu ma tarahu, kwa sababu maradhi mara nyingi unapoyaona maradhi, yakunu min at-ta'ami au ash-sharabi, maradhi hupatikana kutoka ima kwenye chakula au kwenye kinywaji. Kwa hiyo nataka kusema kwamba jiepushe na watu waovu, wakum min khiyarihim ala hadhar, jiepushe na watu waovu, ista'idh min shirari nnas, Jiepushe na ujikinge na watu waovu. Wa kum min khiyarihim ala hadhar, na kuwa kwa wale wema wao kuwa na tahadhari pia. Ana mithlu almai, mimi ni mfano wa maji. Sahlun saighu, ni mepesi yenye kumezeka. Ana mithlu almai, mimi ni mfano wa maji. Sahlun, ni mepesi. Saighun, yenye kumezeka. Saigh ni kitu chepesi katika kumeza. Kwa mimi nilivyo, tabia yangu ni mtu mpole mkarimu, kama vile maji yalivyo, ukitaka kuyameza utayameza. Wa mata sukhina adha wa qatal, na wakati wowote yanapochemshwa huudhi na huua. Kwa na mimi ukinichemsha nitakumaliza, ndio maana yake. Lakini ukikaa na mimi kwa utaratibu, utafaidi, kwa sababu mimi ni kama maji. Sahlun, ni mepesi. Saighun, yenye kumezeka. Wa mata sukhina, na wakati wowote yatakapochemshwa, adha, yanaudhi maji. Wa qatala, na yanaua. Maji ya moto yanaua, yanaua. Kwa hiyo anaendelea kujifanyia difaa yeye namna alivyo. Ana kal khaizuri, mimi ni kama hanzirani, mimi ni kama hanzirani. Sa'bun kasruhu, ni kizito kuvunjwa kwake. Wa huwa linun, nayo ni ilaini. Wa huwa linun, nayo ni ilaini, nayo ilaini. Kaifama shi'ta fatal, na yoyote utakayo hupeteka, au vyovyote utakavyo hupeteka. Inaweza ukaikunja hivi ukaipeleka hivi. Kwa sababu mimi ni kama hanzirani vile vile. Hanzirani au pitwa hinzirani au hanziruni, ni ufito unaotokana na muhanzirani, au ni fimbo nyembamba inayotengenezwa na muhanzirani, pia kiboko. Na muhanzirani ni mti unaofanana na mwanzi, lakini mwanzirani ulivyo hauna uwazi katikati. Mwanzi unakuwa na uwazi pale katikati. Sasa mimi ni kama vile kiboko au fimbo ya mwanzirani, kwa maana unaweza kuikunja, lakini ni ngumu kuivunja, huwezi kuvunja. Pamoja na uwepesi wa kuweza kuikunja hivi ukaifanya hivi ukainyongorota, lakini huwezi kuivunja, labda utumie shoka upanga. Kwa na mimi ndivyo hivyo nilivyo, ni laini, tutatangamana kwa uzuri, lakini ukisema unataka kunivunja mimi hutaweza. Ndio maana akasema ana kal khainzuri, ana kal khaizuri sa'bun kasruhu, mimi ni kama hanzirani, ni nzito kuvunjwa kwake, au ni kuzito kuvunjwa kwake. Wa huwa linun, nayo ilaini. Mata kaifa ma shi'ta fatal, vyovyote utakavyo au namna yoyote utakayo hupeteka, hukunjika. Beti ngapi hizo? Kisha akasema ghaira anni fi zamani man yakun fihi dha malin huwa almawla alajal wajibun inda alwara ikramuhu wa qalilu almali fihim yustaqal kullu ahli alasri ghumrun wa ana minhum fatruk tafasil aljumal. Hizi zitakuwa katika darasa yetu ya kesho insha Allah. Tutaanzia hapo ghaira anni fi zamani man yakun fihi dha mali huwa almawla alajal. Wallahu ta'ala a'lam. شبه الشاعر نفسه بالخيزران، عود معروف وله صفتان، لين يتثنى ويصعب كسره، وكأنه يقول أنا من شدتي وقوتي لا أنكسر ولا يستطاع إيذائي، فاحذر أن تتجاوز الحد، وأنا مع ذوي الأخلاق لين سهل أداري وألبي. والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.